Kitu kingine ambayo ilifanyika jana ambayo inasikitisha ni majambazi kutolewa, wengine Kayole, wengine Nyeri, na kuletwa kuvamia shamba la rais mstaafu Bwana Uhuru Kenyatta, jamii ya Kenyatta. Wanakuja wanadai ati hiyo shamba ni yao. Walikuwa wanasindikizwa na askari. Manake askari wenyewe walikuwa wamejitoka, wamekwenda wajivisha nguo za kiraia, wanasindikiza wale majangili wakivamia shamba ya Bwana Kenyatta. Wakaanza kukatakata miti, kisha baadaye wakateketea moto katika hiyo shamba. Uharibifu mkubwa ulikafanyika hapo. Na Bwana Gachagua na Bwana Kamau Ichung'wah, Kimani Ichung'wah na Bwana Ndindi Nyoro tayari walikuwa wametangaza mapema watafanya hivyo. Ati wao ni watoto wa Mau Mau. Watoto wa Mau Mau watakwenda kunyakua mashamba. Sijui sheria iko wapi ambayo inaruhusu hata wewe ni mtoto au mjukuu au mjukuu wa Mau Mau wewe kwenda kuvamia shamba ya mtu yeyote vile unavyotaka. Sheria inalinda mali ya kila Mkenya. Tusipofuatia sheria hatutakuwa na taifa katika taifa letu. Sasa Inspector General ya polisi anatoa matusi kusema kwamba hawakujua, hawakujulishwa ati yale yatafanyika. Isitoshe, kutoka pale wakatuma wale wengine mpaka kampuni huko industrial area, East Africa Spectra Limited, atakwenda sasa kwenda kuadhibu Raila, piga kule kwake. Wale watu ambao hawana magesi, nyungu za gesi waende wajisaidie huko. Wakatupa mawe, wakavunja vioo kule, wakafanya madhara kubwa huko. Lakini Raila alikuwa hayuko huko. Hayo yote inafanyika kwa sababu ya amri ambayo ilitolewa na Bwana Gachagua na wale watu yake na vibaraka vyake, na mimi najua na ushauri na Bwana Ruto. Lakini hata wafanye haya yote, sisi tunasema tutaendelea mbele.
Mimi ndiye MCA hapa ward ya Gatong'ora. Na jana asubuhi mwendo wa saa 12 kuliweza watu kutoka mbali wakakuja hapa, wakawa na kusanyiko hapa chini, alafu wakaletwa hapa. Waliingia hapa na power source na mapanga, na walianza na hizi miti mnaona zote zimekatakatwa na ziko chini. Alafu baadaye wengine waliweza kuingia upande ule, sababu buzi zinakuanga upande ule. Walichukua buzi takriban buzi 1000. Zingine zilikuwa zinachinjiwa hapa kwa hii barabara, zingine zikabebwa, zingine walikuwa wanauza 600, 1000, 800, na ikafanyika hivyo. Na mimi niseme kama kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi hapa ya kwamba hiyo ni tendo la kinyama. Hatujawahi kushuhudia kitu kama hiyo katika hii kijiji yetu ya Gatong'ora, na hatutarajii hivi karibuni kuona mambo kama haya. Kama tungejua kutakuwa na kitu kama hiyo, sisi tungefanya vile tungeweza kufanya, sababu leo ni kwa Mama Ngina, kesho ni kwa mwingine. Na mimi ningetaka kusema hivi, wakati mzee Kibaki alichukua hatamu za uongozi, mimi niliona kitendo ya mtu ambaye ako na humanity. Aliweza kutoa title ya ile shamba ya Moi pale Kibera, na wakati ule waziri wa ardhi alikuwa Kimunya. Title ikatolewa na akapewa Moi, sababu hata wakati alikuwa anatoka hakuwa na title ya hiyo shamba. Hii shamba ni ya mzee hayati Jomo Kenyatta. Moi alilinda miaka 24, Kibaki akakuja akalinda, Uhuru. Tungetaka kuona serikali yetu ikilinda mali ya wananchi. Katika sheria yetu tuko na mambo ya protection of properties in life. Tusiende hiyo njia ya kuonyesha watu ati unaweza kuingia kwa mwingine, uibe buzi, uibe ng'ombe.
Ama uingie kwa shamba yake ufanye uharibifu wa aina kama hiyo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.